Bwana wadau, bwana, wiki iliyopita tulizungumza hapa ishu hii ya maji, tulisoma na wadau wakatoa maoni yao. Leo pia tumekutana nayo. Sasa mdau hapa anasema kule mambo yako vizuri, lakini kuna sehemu nyingine bado Sinza bado. Lakini kuna mdau wangu ananiambia kutoka wapi kule Mbezi Makabe huko upande wa kulia, kama unaenda moja ya shule na kwenyewe kule mambo bado. Kwa hiyo huyu mdau huku kwake sherehe, lakini kuna wengine mambo yanaonekana bado sio mazuri. Bwana, serikali yapiga marufuku NGO za nje kuhoji wananchi. Hii ni huko Shinyanga. Serikali imepiga marufuku taasisi binafsi za kimataifa zinazoingia nchini bila kufuata sheria na kufanya kazi, ikiwa pamoja na kuwahoji wananchi kuhusu mambo mbalimbali yanayofanyika. Bwana, unahoji wananchi bila hata kibali, na kuwaje? Inawezekana vipi?
Hili ni tatizo kubwa sana kwa sasa hivi kwenye nchi yetu kwa kuzingatia ule utawala wa sheria na mambo ya kidiplomasia. Kuingia kwenye nchi au kwenye familia ya mtu na kuhoji watoto wake bila mwenye nyumba kujua, nafikiri hilo serikali imekuwa na ueledi mkubwa kuwapiga marufuku. Sisi kama wanaraa na wafanyabiashara tunakataza kabisa, na kwa watu wote au marafiki wanaokuja kama Wachina wanaotoka nchi jirani au nchi za nje kuingia na kuanza kuwahoji wananchi mambo ambayo hayahusiani na kile kilichowaingiza.
Lakini wakati mwingine sikutoa maoni.
Hayo maoni ni vizuri ukamjulisha sasa hata mjumbe wa mtaa husika kwamba leo naingia kwako, nitaongea na wananchi wako, na yeye ajue unachoenda kuongea nao ni nini na kile walichokuambia ni nini. Huenda wanapotosha au huenda wanasema ukweli, lakini ni vizuri mmiliki wa eneo ajue kwamba leo kuna nini kinachojiri katika mtaa wangu, ni mgeni ametoka wapi na ajiandikishe kwenye mtaa wake, ili akiingia kule akipata matatizo aweze kupewa msaada na uongozi wa eneo husika. Asante.
Sawa bana. Kigogo Chadema ashinda uchaguzi akiwa mahabusu, ambako yeye ameibuka kimasomaso katika uchaguzi huo akiwa yuko gerezani huko, akiwa mahabusu, tumie hivyo mahabusu, kwa sababu kesi yake bado inaendelea. Bwana, hii inatoa picha gani kwenye siasa hasa upande wa chama hiki?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza, mtu kuwa mahabusu si eneo ambalo hawezi kupigiwa kura, ni eneo ambalo pia anaweza mtu akapigiwa kura, kwa hiyo ni halali. Lakini hii inatuonesha jinsi ambavyo Watanzania wamezidi kuamka kuelewa haki zao za msingi, kwamba ikiwa mtu amewekwa ndani bado ni katika hali tu ya awali, hajafungwa, maana hajahukumiwa katika yale ambayo anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo anaweza kupigiwa kura na kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali. Kwa hili limefanyika katika mazingira hayo, na mimi niwapongeze wale ambao wamepigia kura. Hata mimi ningekuwa ni miongoni mwa jamii hiyo ningempigia kura, kwa sababu Bony Yai ni mtu makini sana ambaye kama taifa linapompata mtu kama yule katika maeneo mbalimbali, anaweza kuinua fikra za watu na hata kulifanya taifa likatoka mahali ambapo limekwama pia. Asante sana.
Sawa bwana, gazeti saa mbili imeandika tani ubadhirifu Kigamboni, Majaliwa aagiza washtakiwe watumishi halmashauri wamalize. Onekana ndicho hiki, watumishi 8 matatani ubadhirifu Kigamboni. Bwana, bila shaka yale ambayo tulikuwa tunazungumza sasa hivi kidogo unaweza kusema sasa anafanyiwa kazi pengine, na ili kama mwananchi huku ukisikia taarifa kama hizi, wewe kwako sasa unatazama kwa namna gani? Pengine inaweza ikazidi kukupa morali kwamba bwana, yale maagizo ama vitu mbalimbali ambavyo vinazungumzwa sasa vinakaa vile ambavyo vinatakiwa.
Hii kwa kweli, ndugu mtangazaji, mimi ninavyoliangalia kama mwananchi wa kawaida, tunaona kabisa Kuwa wanazungumza
EastAfricaRadio, one time, one time.
EastAfricaRadio, Singida. Singida. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Hey, yo, my best hapa kakao.
All the way from Nairobi is Bensoul aka Papa Soul aka Suda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Chiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tunde.